Naam, wabunge leo walitofautiana wakati mjadala kuhusu mswada wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu wa mwaka 2023 ulipoanza.
Wabunge wanaounga mkono sheria hiyo iliyopendekeza wakiongozwa na kiongozi wa wabunge wengi Kimani Ichung'wah aliwasilisha mswada huo. Walisema mpango huo wa serikali utajenga nyumba nzuri, kubuni nafasi za ajira na kuchangia ukuaji wa uchumi kupitia ustawi wa miji.
Hata hivyo, wabunge wanaoegemea upinzani walikosoa mpango huo huku wakipinga utekelezwaji wake.
Kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi alidai kuwa bunge linafaa kutenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo badala ya serikali kuanzisha ushuru mpya ambao ni sawa na kuwatoza Wakenya ushuru maradufu.
Part of that work to changing this country for good in the actualization of this housing agenda. And we are all agreed, Honorable Speaker, including those of us in the opposition. That is why the leader of the opposition, His Excellency Raila Odinga, contends that housing as an agenda is something that this country must actualize because we are 20 years late.
This housing levy is not guaranteed a house. That is now clear. That however much you contribute towards the housing levy, whether you are a salaried employee, you are a Juakali artisan, you are a mkokoteni pusher, you are a boda boda rider, you are a mama mboga, there is no guarantee that you will get a house.